Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Nahodha nilishakuita. Dr. Charles Kimei jiandae, jiandae Mheshimiwa Kandege.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe mchango wangu kwa kunukuu maneno ya hekima kutoka katika Qurani Takatifu na Biblia. Katika Qurani tunaambiwa Mwenyezi Mungu anasema, tutawanyanyua wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na wale wenye elimu. Na kwenye Biblia tunaelezwa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mataifa yaliyo makini na yanayotamani maendeleo ya haraka yamefanya uamuzi wa kimapinduzi kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha katika sekta ya elimu, hasa hasa elimu ya sayansi na teknolojia. Na hili halishangazi, ndio maana nchi kama India, China, Singapore, Vietnam, Korea Kusini zimepata maendeleo ya kupigia mfano katika miaka ya karibuni, kwa sababu wamewekeza sana katika sekta ya elimu, hasa teknolojia na sayansi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo letu kubwa ninaloliona kama taifa, ninapoangalia mipango yetu ya maendeleo, tunaweka kiasi kikubwa sana cha fedha katika kutekeleza miundombinu, lakini naomba samahani sana, nadhani kwenye sekta ya elimu hasa sayansi na teknolojia hatujawekeza kiasi cha kutosha. Lakini jambo jingine linalotukwamisha kama taifa, hatuna mpango madhubuti wa usimamizi wa wafanyakazi na rasilimali watu kwa ujumla, yani human resource planning and management. Na nitalifafanua jambo hili. Kila mwaka tunatenga zaidi ya bilioni 400, na mwaka huu 2023/24 tumetenga bilioni 731 kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu. Tunawatayarisha madaktari, wahandisi, walimu, lakini kwa bahati mbaya tukishawatayarisha hatuwaajiri, tunawacha wanazagaa kwenye mitaa. Haya ni matumizi mabaya sana ya rasilimali ya taifa. Nadhani hapa kuna tatizo, ama mafunzo yanayotolewa ya shahada hayana ubora unaotakiwa wa kuwawezesha vijana wetu kujiajiri, ama vijana wanalazimishwa kuchukua kozi ambazo hawana passion nazo, hawazipendi, ama wazazi wao wanawalazimisha. Kama mzazi ni daktari, anatamani na mwanawe awe daktari. Kama mzazi ni mhasibu, anatamani. Lakini pia kuna tatizo kwenye vyuo vyenyewe, kuna uchache wa kozi za uchaguzi. Kwa maana hiyo, wanafunzi wanalazimika kuchukua masomo ambayo pengine hawayapendi. Kwa ushauri wangu, nafikiri wakati umefika serikali ingefanya maamuzi mahususi, tukafanya ukaguzi wa idadi ya wafanyakazi tunaweza kuajiri, human resource audit, ili tukawasomesha watu tunaowaweza kuajiri na fedha zinazobaki tukazielekeza kwenye mafunzo ya ufundi stadi. Kutokana na umuhimu wa mafunzo ya ufundi stadi, mimi nilikuwa na mawazo kidogo. Kuna tatizo hapa, mafunzo yanatolewa, lakini tatizo letu kama taifa, vijana wote wa nchi nzima, kuna mtaalamu mmoja tu Wa elimu ya ufundi stadi. Hii nadhani si sawa, kwa sababu mahitaji ya binadamu ni tofauti, mazingira ya mwanadamu ni tofauti, kazi kuu inayofanyika kwenye jamii ni tofauti kati ya jamii moja na nyingine, lakini hata rasilimali ni tofauti. Kwa maana hiyo hatulazimiki kwamba lazima tuwe na mtaala mmoja. Kila wilaya iwe na mtaala unaolingana na mazingira yake. Kwa mfano, jamii ya wafugaji, kwa nini hatuwafundishi jamii ya wafugaji ufugaji wa kisasa, ujasiriamali na namna bora ya kuzalisha mazao bora ya ufugaji kama vile uzalishaji wa maziwa, utengenezaji wa jibini, utengenezaji wa samli, mtindi na kadhalika, nyama choma. Sasa watu wanafundishwa mambo ya jumla jumla tu. Jamii ya wavuvi tungefanya hivyo hivyo, jamii ya wafugaji nyuki tungefanya hivyo hivyo, na wavuvi tukafanya hivyo hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani tukifanya hivyo bila shaka tija itaonekana sana. Halafu jambo la mwisho, mimi nadhani mbali na kuwa na vyuo hivi vya VETA kila wilaya, serikali inapaswa kuwa na vyuo vichache sana vinavyofundisha masomo maalum. Kwa mfano, teknolojia ya habari, mitambo inayotumia akili za bandia, uhandisi, nishati ya jua, teknolojia ya umwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji maji na kadhalika. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri wazo langu la mwisho, mipango yetu ya maendeleo haitafanikiwa kama tunavyotarajia kama hatujawekeza kiasi cha kutosha katika sekta ya elimu. Na kwa maoni yangu nadhani sekta ya elimu inapaswa kupewa kipaumbele cha kwanza, kwa sababu katika karne zilizopita utajiri na ustawi wa mataifa ulipimwa kwa kutumia nguvu ya misuli, utajiri wa mafuta, madini, gesi. Katika karne ya 21 ustawi wa mataifa utapimwa kwa kutumia nguvu ya akili, maarifa na sayansi. Na naomba nirudie, katika karne ya 21 mapambano makubwa na hasa hasa vita kati ya taifa moja na jengine hayatapiganwa sana kwa kutumia mizinga na silaha tunazoziona, bali mapambano makubwa yatakuwa katika kutumia cyber, yaani kutumia teknolojia ya habari. Kwa maana hiyo, sisi kama taifa watu wetu tuwaelekeze huko tu. Mimi nadhani wakati umefika sasa vyuo vyetu vikuu na hasa hasa vinavyofundisha mambo ya teknolojia na sayansi kwa ujumla vinapaswa kuanzisha kozi maalum za teknolojia ya kidijitali, artificial intelligence na data science kama tunataka kuingia kwenye karne ya 21 kwa mbwembwe. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Naomba kuunga mkono hoja.
Asante waheshimiwa mawaziri. Hoja ya Mheshimiwa Nahodha anajenga hoja ya kusurpass human intelligence. You have to incorporate artificial intelligence katika mipango yenu. Kitu
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.